Sawa mwanangu. Vipi baba? Alafu mwanangu, nasi utie sana fura shuleni. Angalau uje tukomboe kwenye huu maskini mwanangu.
Ndiyo ma, nimenakili maneno yako na nitayatilia maanani.
Mwanangu Hiro, najua unapitia changamoto nyingi sana mwanangu. Hasa sisi wavyele wako tunavyokosa karo ya kukulipia wewe ada. Lakini ningependa ung'ang'ane hivyo hivyo, kwani mgaga na upwa hali wali mkavu.
Ni kweli ma, hayo unayoniambia, kwa sababu toka baba aondoke maisha yeye yamebaki yasivyoeleweka. Ila nashukuru sana mama, nitazingatia hayo.
Lingine baba, jiepushe na mienendo mibaya, hasa vijana wenye kutumia mihadarati na mahusiano ya kimapenzi.
Asante sana ma kwa wasia wako, nimeunakili akilini mwangu na pia rohoni mwangu.
Nashukuru sana mwanangu kwa kunielewa.
Usijali mama, nisipokuelewa wewe nitamuelewa nani mwingine? Aya mama, naenda hapo kati, narudi tu muda si mrefu.
Haya mwanangu. Baba.
Vipi?
Salama.
Mbona unaonekana na wasiwasi? Kipi kimekusibu?
Nimepoteza pochi la mama.
Mpoteza pochi la mama? Ulikuwa unaenda nalo wapi pochi la mama? Kwa nini ni mweka hazina wa mama?
Ndiyo.
Dada, kuwa makini na vitu usivyovimiliki, la sivyo utajikuta pasipofaa. Ila nikwambie tu dada, uko na bahati sana, kwa sababu pochi nalolizungumzia nimeliokota muda mchache tu.
Asante sana kakangu.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Catherine. Nimetokea hapo Kigambo cha kwanza, Mwamlai.
Ah, huo ndio upuzi unafanyaga eh? Taarifa hizi lazima zimfikie bosi.
Naweza pata namba yako ya simu?
Mimi kwa majina naitwa Hero. Nimetokea tu boma ya pili. Kuhusu kupata namba yangu ya simu, hutaweza kuipata kwa sababu hata mimi mwenyewe sijawahi kumiliki hata simu ndogo kutokamana na hali yangu.
Usijali kakangu, nitakutembelea kila wakati. Kwaheri.
Bosi,
Naam.
kuna jambo.
Jambo gani?
Mwanao Catherine nimemkuta na kijana kule.
Taarifa hizi ni za kweli?
Ndio, na nimemshuhudia kwa macho yangu mawili.
Catherine huyu mwanangu huyu huyu?
Ndio, sio Catherine mwingine, kwani Catherine atakuwa ni mgeni? Namfahamu tena vizuri sana.
Mbona siamini?
Amini. Sasa bosi, mimi naondoka katika majukumu yangu, lakini likitokea lolote usinihusishe tafadhali.
Asante.
Sawa.
Catherine. Hey, njoo njoo njoo. Yule aliyekuwa naye kule njiani ni nani? Naongea na wewe.
Ni rafiki yangu.
Rafiki yako?
Ndiyo.
Naye kuruhusu uzunguke na marafiki wa kiume? Si mtu. Sitaki aibu katika boma langu mimi. Sitakubali kabisa kudhalilishwa na mtoto kama wewe.
Nisamehe dada. Nisamehe.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Njoo hapa mara moja.
Niambie mume wangu.
Wewe ndio unafunza mtoto tabia mbaya.
Hapana, kwani amefanya nini?
Simpatikana huko nje akirandaranda na vijana maskini. Anataka kudhalilisha boma langu.
Ni kweli babako chenye ambacho yongea
Ndiyo, lakini si urafiki tu.
na tabia ya kudangadanga na wanaume, nikwambiaje? Nitaongea naye.
Mama, lakini ni urafiki.
Sawa mume wangu, acha nitamalizana naye.
Ah, sawa, nenda kaendelea na shughuli zako za kawaida. Kijakazi.
Naam bosi.
Unajua nimekuita hapa kwa lile swala la kuwa unakumbuka yule kijana uliyempata na binti yangu?
Naam. Ndio, namkumbuka.
Unakumbuka anapoishi ama ulipomuona?
Kwa kweli sina uhakika na anapoishi, ila sehemu niliyomwona napafahamu vizuri sana.
Nataka nikupe kazi ya ziada. Nitafutie vijana wanne wanao uwezo wa kuweza kumdhibiti huyo kijana maskini.
Ah, yule kijana maskini hahitaji vijana wanne, hata vijana wawili tu wanaweza kutekeleza shughuli hiyo.
Watafute sasa hivi.
Sawa, madamu shasema hivyo, kauli yako ndio ya mwisho.
Sawa, unaweza kwenda.
Sawa bosi. Bosi, vijana ndo hao.
Naam. Habari zenu vijana?
Nzuri.
Labda ya kwako.
Mimi mzima. Niko na kazi nataka kukupatia. Je, mko na uwezo wa kufanya mauaji?
Tunaua, tunateketeza na pia tunateka watu nyara.
Kijakazi.
Naam bosi.
Unapakumbuka mahali kijana anaishi?
Ndio bosi.
Bausa.
Nataka mniletee kichwa cha kijana maskini.
Ndio mkubwa, tumenakili maneno yako.
Naweza enda.
Sawa bosi.
Jamani, ni nani nini hiyo? Lakini nasikia sauti sauti. Ah! Mwanangu! Mna nini nyinyi lakini? Ana nini huyo mtoto? Mna nini? Huyo mwanangu mmemfanya nini lakini huyo ana nini huyo mtoto huyo? Mmemfanyaje huyo mtoto nyinyi nauliza? Ana nini huyo mtoto? Hey, mwanangu hilo. Ni nini baba? Ni nini mwanangu? Ha? Mbona uongei? Ni nini? Ana nini huyu? Mmemfanya nini mwanangu nyinyi?
Hatujafanya lolote, ila tumemkuta akipigwa na vijana wawili wenye miraba minne.
Pole pole. Pole pole baba. Pole pole mwanangu, keti. Keti hapa. Ai. Pole pole mwenzenu, pole pole. Nini baba?
Naumia sasa, niache.
Wapi ndio umeumia sana? Umeumia sana wapi? Hapa. Baba ni nini lakini? Alikuwa anafanya nini huyu lakini? Ha? Alikuwa anafanya nini? Baba, hebu basi nikukande kande kidogo, tulia. Tulia basi. Ai baba, mbona unafanya hivi mwanangu?
Niache mama, niache. Niache.
Hapa ndo kuna maumivu sana.
Nini kaka? Sijali kaka, utapona.
Nini kimetendeka huku?
Hero ameshambuliwa, hata tujui tumfanyie nini. Kwa sababu tukimpeleka hospitalini hatatibiwa bila P3. Na tukisema tukatafute kituoni tutasingizia wizi.
Hata ni bahati ya Mungu nimeamua kuja kumuona Hero kwa sababu mimi nimefuzu famasia.
Huo mgundi umevunjika.
Mbaraka, nenda hapo kwa mbavu mbili kanichukulie Panadol na Diclofena.
Naam.
Ndio baba. Ndio baba.
Tulia. Mkweche, achukue maji.
Pole kaka.
Shika dawa hiyo. Acha jina yako tu. Kunywa dawa.
Pole.
Ongeza maji kidogo. Ah, basi basi. Shika.
Pole kaka, utapona.
Shika mkono tena.
Mama, zitamsaidia kupunguza maumivu.
Mwanangu.
Sasa mimi naenda nilikuwa kuna mahali naenda.
Nashukuru sana mwanangu.
Akifanya afueni mtamleta kwenye zahanati yetu.
Haya mwanangu, shukrani sana. Twende ndani hebu kapumzike ndani. Nasikia? Tumuinueni hebu.
Nini tena?
Tumeshindwa kutekeleza mpango, ila yule kijana maskini tumemwacha hali mahututi.
Mimi niliwatuma mniletee kichwa. Inaonekana kazi imeanza kuwashinda, basi sitawalipa.
Lakini bosi, tulijaribu kujitahidi, ila yule kijana maskini alikuwa hodari wa vita.
Tokeni mbele yangu. Sitaki kuona katika uso wangu. Tokeni, mlango uko wazi.
Jamaa si hata angelipa nusu bana. Ile kibarua unajua ni ngumu.
Huyu ni msichana wa yule kijana uliotuangizia tulete kichwa chake.
Hivi mna akili kweli nyinyi? Niliwatuma kichwa cha yule kijana maskini.
Huyu tunamtumia kama chombo cha kupata yule kijana ili tutekeleze kazi yako vyema.
Toeni karagosi yenu na sitaki kuwaona hapa katika hii nyumba bila ya kichwa yule kijana maskini. Mmenipata?
Sawa. Njoo.
Yaani mke wangu nikifikiria enzi za ujana wangu na utoto wangu, nilikuwa nikipenda magari. Yaani nilikuwa nikiona maskani kama huyu, yaani niko, lakini leo hii yaani nashangaa mpaka leo sijapata gari.
Hodi huku.
Karibu bwana Kalimbo.
Asante bwana Kiatu.
Karibu kae bwana. Hivi ndio vitu vyetu vya humu.
Bwana Kiatu,
Eh, bwana Kalimbo.
toka niondoke hapa na msichana wako, tumekuwa tukipata taabu mingi sana, kusumbuana, fanya hiki afanye, makocha anaacha akiwa yako vibaya hivyo. Mimi mwanaume naosha vyombo, kila kitu najifanyia. Alafu cha maajabu, hivi karibuni juzi alinikuta pale kwa stairs, akaniambia kuwa anataka kwenda kusalimia anti yake. Nikamruhusu, lakini nikamwambia endapo saa 1 itafika kama hajarudi, basi wewe utakuwa hatarini. Mpaka wa leo hajarudi. Ndio nilikuwa nakuja kumwangalia kama ako hapa Kama amepotea tuanze harakati za kumtafuta.
Hivi Bwana Kalimbo,
Usubiri kwanza babake mwana. Hivi huyu mgeni ni nani? Maana tangu amefika namsikia yabwabwaja tu, sijaelewa chochote hapa. Hebu niwekeni wazi basi. Nasikia mtoto mtoto kapotea kapotea. Nani huyo tena?
mke wangu,
Ndio.
huyu ndiye aliyemoa binti yetu Mwaka.
Kumbe ni wewe.
Ndiyo, ni mimi.
Vizuri kukufahamu. Lakini nadhani pia hukufanya jambo sahihi. Lakini yeye unaona ni yenu mtamalizana.
Ndio tutamalizana. Mzee alikubalia kila kitu na mimi sikuwa na bundi kwa sababu wazee tulio na pesa tukipata binti mrembo kama mzee Kiatu tunafanya kama itikadi.
Mume wangu, wasikia hiyo?
Nakuelewa vizuri sana. Ila Mzee Kalimbo,
Ndio Kiatu.
hivi una maana kuwa binti yangu hayuko kwako?
Hayuko kwangu, alipotea njuzi. Si kupotea ila samahani kwa kusema kupotea, lakini aliniomba ruhusa kwenda kwa anti yake, lakini mpaka wa leo hajarudi, ndio maana niko hapa.
Ina maana bibi yangu, ina maana yuko kwa shangazi yake, sio?
Nitajuaje mimi hilo? Usimuulize huyo alipotelea kwake, waniuliza mimi. Ina maana, ina maana, ina maana gani? We baba, wewe ndio unajua alipotoka, alitoka saa ngapi na mliagana yuaja saa ngapi? Au mimi hayanihusu. Nachotaka kujua tu mwanangu yuko wapi.
Sasa mimi nimekuja hapa kumtafuta, wakati mnaniuliza ako wapi, sasa mimi nashindwa kuwaelewa.
Na si maswali hapa.
Lakini wewe ndio unastahili tuambie binti yetu yuko wapi. Bwana Kalimbo,
Ndio mzee Kiatu.
yaani wewe ndio kuja kuniulizia binti yangu wakati mimi ndio nilikukabidhi binti yangu mimi.
Mzee wajua haiko hivyo kwa sababu alisema anaenda kwa shangazi yake. So mi nafikiria hata usikuwe mkali, chenye unastahili kufanya ni uende ukamwangalia kule kwa shangazi yake, kwa sababu mimi kwa shangazi yake sipajui kabisa na hajarudi. So ukiwa mkali kwangu na maisha unaniwekelea makosa ambayo hastahili kwangu.
Na uchungu kwa sababu ni mwanangu. Kwa sababu mimi nilikuwa nilikukabidhi wewe mwanangu mimi, alafu wewe ukampatia ruksa akaondoka akaenda kwa shangazi yake. Sasa alipoenda kwa shangazi yake mimi sijui. Hilo linakuhusu wewe. Wewe ndio faa uchukue jukumu la kumtafuta. Fanya juu chini kivyovyote vile upajue hapo mahali.
Mzee haiko hivyo kwa sababu akienda mi sikujua kama hatarudi, na kama sikujua hatarudi basi, na kama ningejua kwa shangazi yake basi mi ningeenda. Sasa unaniambia nikamtafute wapi sasa?
So
Na sikujua kama hatatoroka.
ina maana kuwa hii mipango ni ya kwenu nyumbani, nyinyi wawili ndio mnayejua. Sasa mimi nakwambiaje? Mimi namtaka binti yangu. Sawa, kama mmekushinda huko kwako mlete huko kwangu. Umeelewa sijui?
Hapo mzee naona hatuingiliani kabisa. Na mi mambo ni mawili. Kama venye umenipea mambo mawili, mi nakupea mambo mawili kabisa.
Ehe, yapi hayo?
Msichana wako asiporudi, pesa yangu irudi. Kama irudi ndani ya hii wiki, basi nikirudi hapa tena na vijana wangu utajuta. Nimeondoka mimi, siongei tena.
We baba we, usitutishie. Umesikia? Hukujua kama ni mwanafunzi ulipokuwa muoa. Nendeni mkatishane huko. Na huyo mtu wako. We mzee pia na akili yako ilivyokuwa huko miguuni we kanyaga. Sijui ubongo wako ulikuwa umeingia maji hiyo siku. Nilikwambia ni mwanafunzi yule. Sasa ndoa hakuna, hela ushamaliza. Kiko wapi?
Ah, bibi yangu.
Naambia mazingira gani uliobadilisha? Hakuna.
Naam.
Utatumia pesa na utajua uwezo wangu, nitakufanyia unyama mkubwa sana. Na nimeenda. Usipotimiza haya mambo mawili ndani ya hii wiki, utajua mimi ni nani. Na nimeondoka na siongei tena.
Na mimi vile vile unitafutie binti yangu.
Wewe mzee umechanganyikiwa nakwambia wewe. Kama umechanganyikiwa wewe. Binti yangu, binti yangu, nilipokuwa nakwambia usimuozeshe mtoto. Mtoto ni wangu. Tajua kati ya mimi na wewe. Nani kichwa kwenye hii nyumba kiko wapi? Nilikwambia babu katafute pesa ujenge. Naozesha mtoto nijenge, badilisha mazingira, kiko wapi? Nyumba ni ile ile. Umezunguka na kwato zako hizo, umerudi hapa hapa tuishi kwenye mazingira kama haya haya. Mzee tumia akili.
Lakini binti yangu, mke wangu, unashindwa kuelewa kuwa kipindi ilikuwa namuozesha huyu mtoto wangu, Yaani mambo yote zawadi kocho kocho nilikuwa nakuletea. Nyama ulikuwa unakula. Leo hii unasahau.
Nyama. Basi nyama zilishia chooni, nikwambie. Nyama alikuwa anakula. Ungekuwa wewe ungekula. Ungekula.
Sasa kwa hivyo ndio ifikia hatua sasa uanze kunichapa badala tukae chini tusaidiane. Wewe ndio mwanzo sasa unaanza kuniambia ni ya kwangu haya.
Mwenzangu pole. Mimi kwa msaada sina. Cha kwanza naitaka pia mimi mwanangu. Kwa sababu yeye huyo atakachokifanya sikijui. Lakini nilichokupangia ni hichi. Asipoonekana, nisipojua aliko, hata mimi ninacho cha kukufanya. Sio yeye tu aliyekosa kigezo, hata mimi ninacho cha kukufanya. Kwa hivyo jipange baba. Aliwatandibata.
Sasa ina maana kuwa nyinyi mnashirikiana kulifanya jambo hili, si ndio?
Mimi na nani?
Mzigo huu umenitwika mimi, si ndio?
Wewe kikaragosi chako hichi.
Au mnataka mimi nifanyeje?
Hichi kikaragosi chako ulichokipata mimi sikijui. Utaona naye wapi mzee wewe?
Sawa, yaishe. Haya nitamalizia mimi mwenyewe. Umeelewa tu? Wacha niende katika shughuli zangu.
Nenda babu wewe. Anayekuhitaji hapa ni nani?
Hapa ndo hapa.
Kama hakuna wenyewe ni.
Sasa vipi? Mnakuja bila taarifa? Hamjabisha? Mmesimama tu. Nyinyi vizuri.
Bwana Kiatu, ulitaka nije na taarifa gani nyingine? Na nilikuwa nikitoka hapa nilikuambia mambo ni mawili. Msichana wako ama pesa zangu. Na tukabishana naye nikitoka hapa. Na nikakuambia nitakuonyesha uwezo nilio nao katika kutenda unyama. Na leo hii nimekuja na vijana hawa wakufanyie kazi. Ndio ujue mimi ni nani. Vijana, mko tayari?
Tuko tayari boss.
Pesa iko. Huyu mzee muonyesheni uwezo wenu.
Karibu. Hebu subiri kwanza. Hebu subiri kwanza. Hivi wewe unakuwa na akili timamu kweli? Hata kama mambo mawili usema niyatimize, na kama mimi sijakuwa na uwezo wa kuitimiza, hivi itakuwaje? Alafu ndo natumia vijana. Naongea na wewe.
Wakati nilikuwa hapo hukuongea na upole. Sasa hii tena hukuongea na upole. Kama msichana wako amepotea, kitu cha kwanza ungeomba msamaha. Kwa hivyo vijana wangu, fanyeni kazi, mzee hataki kusikia.
Ole. Wewe, ngoma mwiwezi. Kalimbo. Kalimbo. Kalimbo.
Wakati wowote ukiwa na shida ya pesa, usisite kuja kwangu.
Sawa.
Haya.
Baba, yani unataka kuniuza sababu ya pesa.
Pesa ndio kila kitu duniani. Pesa ndio kila kitu.
Shangazi, mimi naenda.
Sawa mwanangu, usome kwa bidii.
Haya, kwa heri shangazi.
Sawa mwanangu.
Haya watoto wangu, nimeleta hapa nataka kuambia kitu.
Kitu gani?
Siku hizi watu hawatumii nguvu, wanatumia akili. Hata mtu akiwakosea, tumieni akili. Maanake waweza kuwa mtu apigana naye na ni mkubwa wako ana nguvu kukuliko. Itabidi utumie akili. Unataka kujua ni akili gani, si ndio?
Ndio.
Ah, sawa. Umeona?
Ndio.
Mama, sasa hivyo ndio nini? Tuona kupotea potea tu sisi hatujui yamaanisha nini.
Mwenyewe hata sijui nini.
Aha. Haya ndo nilikuwa nawaambia sasa. Hizi ni nguvu za ukoo. Lakini ukitaka kuzitumia, natakana utumie akili sana. Usizifanye mbele za watu wengi. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Mfano ukiona mahali umezidiwa, iwe vita ama wanyanyaswa kama shuleni, tafuta mbinu utakayofanya ili upotee, uepukane na vile vita, dhuluma yoyote utaepukana nayo. Mawazo yako yaeke kule unakotaka kwenda wewe tu. Kokote, hata kama unataka kurudi nyumbani ama unataka kutoka pale mahali kwa kwenye fujo, ushaona? Weka tu mawazo yako tu hivi. Wezeka mikono yako tu hivi. Na mawazo yako ukishayaweka kule unakotaka kwenda, wajikuta umeshafika.
Sawa mama.
Sawa?
Sawa.
Mweza jaribu wewe.
Mama, ngoja nijaribu.
Naam. Ah, sawa, nataka ujaribu nione kama utaweza.
Sawa.
Umeona mwenzako?
Ndio mama, nimeona.
Haya, ujaribu pia wewe.
Sawa.
Jitahidi.
Sawa.
Haya.
Mama amerudi.
Ah, umeweza baba.
Nashukuru mama.
Wewe ndo kipenzi changu, bado wewe sasa. Haya, bado wewe jaribu sasa.
Mama, mbona sijaenda mahali popote?
Kwa sababu akili yako wewe ni ndogo. Mawazo yako huyapeleki kule unakotaka kwenda. Wewe waza hapo ulipo tu, utaendaje? Jaribu.
Bado niko hapa.
Akili zako umezikanyaga, ndio maana uko hapa.
Inaonekana damu ya ukoo wetu haikukupenda, ndio maana haukupotea.
Usijali, nitazidi kukufundisha. Sawa? Wewe bado ni wa huko na lazima utafanya kile tunachofanya sisi pia. Sawa?
Sawa.
Utajua kila kitu. Bora tu weka akili yako kile unavyoambiwa fanya, ufanye hivyo hivyo. Uache akili ya mchezo.
Sawa mama.
Sawa?
Sawa.
Haya.
Inaonekana kuna mchezo sana.
Ah, tujiandae kuondoka basi.
Bwana Kikulacho,
Ndio.
nilikuwa mbali na ndo nimerudi. Vipi kuhusu kijiji kinaendeleaje?
Ah, upo tupo salama huku, tunaendelea tu vizuri. Ni changamoto tu za maisha za hapa na pale.
Licha ya mimi kwenda mahali kwa nimeenda sikufanikiwa, ndo nimekuja mjini sasa tuanze shughuli kama kawaida. Vipi mazuri ya huku?
Huku bwana hamna mazuri. Yaani tupo vile vile ulivyotuacha. Yaani kikubwa zaidi labda nachokwambia yani ni mambo na mashamba, tumelima tu peke yake. Yaani teseka tu. Wewe bwana umekuja na nini kwani kutoka huko mjini?
Si nimekuambia kuwa kule mambo yako sikufanikiwa.
Ndio maana ukaamua kukimbilia hapa kijijini tena.
Ndio, nimekuja hapa tufanye mambo ya shamba nini, ukulima.
Wewe ni wale watu wenye wanafeli katika maisha.
Unaamua ukimbilie kijijini, unaona ndio sehemu salama, si ndio?
Sema si kufeli, lakini kule mjini wajua kuna ile mambo yani kuna competition sana yani. Unakuta wewe unaleta stakabadhi za sekondari, mtu mwingine analeta za chuo kikuu. Sasa inakuwa kupata kazi ni ngumu sana.
Kwa hivyo nyinyi ni wale walioshindwa eh?
Ah, sio hivyo, nimekuambia kule changamoto na nini na ushindani upo mkubwa sana.
Sawa, sasa hapa kijijini mwetu kuna jamaa bwana ametokea hatari sana yani. Yaani kipindi kile ukiondoka wewe kulikuwa hakuna kijana hatari. Lakini sasa hizi kijana hatari amezaliwa. Yupo kijijini hiki.
Hatari gani unaosema? Mimi mtu nilitrain mpaka huko kote, kila mtu nikipita nikikoa mtu watu wananyamaza.
Basi.
Inakuwaje sasa sasa unaniambia kuna mtu ametokea ambaye ni hatari?
Zilipendwa hizo zako sasa hizi. Kuna kijana anaitwa Julius hapa. Kule kwenye mtaa wa pili. Unamkumbuka jamaa ulimwacha baba mdogo lakini sasa hizi kidogo kakua kuwa.
Ah, yule jamaa nilimwacha mtoto sasa yeye ametrain mpaka akafikia mahali niko kiaje sasa. Mtoto azaliwe leo nikimuona alafu kesho isemekana nakuja ananishinda.
Nakwambia
Kwani nyinyi hamnielewi?
hilo linawezekana ndugu yangu chini ya jua. Hakuna kinachoshindikana. Sasa leo hii wewe unadharau kwa sababu alikuwa mdogo na sasa hizi umemwacha ni mkubwa. Wewe sasa hivi umezeeka, nguvu hauna, huwezi pambana.
Naona sasa umeanza kuleta madharau. Kijana atakuwaje hana uwezo, nguvu za kutumika? Mimi nimeenda push up, press up. Kama nadhani hii ni mchezo hiyo.
Ndugu yangu, hicho chenye unachokisema wewe hautokiweza. Sababu huko ni mrefu, una nguvu ya kiajabu. Unaweza shtukia kama tunavyoongea sasa hivi, yuko nyuma yako hapo. Sawa? Sasa unaweza kukimbia wewe ndugu yangu. Wewe hutaviweza hivi vita.
Mimi nakwambia
Watu siku hizi wanatumia akili. Hiyo nguvu zamani ama huje ukatumia kijijini kwetu, lakini wao wamechanuka sasa hivi wanatumia akili. Na wako kijijini. Uliona hilo kama la ajabu?
naona unajinadi sana. Huyo kijana kama anapitia hapa, si unionyeshe mahali huko tumalizane naye. Hiyo nguvu
Huyo jamaa ashajinadi tayari. Hata huenda akapita sasa hivi muda sio mrefu.
mimi namtaka sasa tumalizane naye. Nini unashinda ukinisi? Kule nimeshindwa na kazi, kule mjini nimeshindwa na kazi, huku kijijini pia nataka nishindwe na kila kitu.
Cheki cheki brother, hata usiongee sana brother ndio. Wewe, hem njoo kidogo mara moja.
Sasa hiki ni kitu cha kunitia mtu kama mimi na ndevu zangu.
Tulia brother.
Nimetrain mpaka nimekomaa.
Oa, mambo vipi? Safi. Nataka umuonyeshe huyu kichaa zile ngumi zetu huku kijijini venye unavyozipanga hapa. Sawa?
Sawa.
Kwa sababu
We, una uwezo wangu?
Ndiyo na uwezo.
Unanikumbuka enzi za kitambo mimi?
Hizo ni enzi za kitambo, si saa hii.
Umo na madharau kuja kwa
enzi za Ruto brother hizi nakwambia. Hebu muonyeshe kichaa. Hebu njoni. Sasa kichaa. Nataka umuonyeshe ngoma venye inavyochezwa, sawa? Mimi niko hapa na cheki ndugu yangu. Mimi niko hapa na hoji. Mpige mpige kijana, mpige mpige. Kabisa. Twende twende. Piga piga la. Asikuzidi huyo, asikuzidi ndugu. Mkomoe ndugu yangu. Mazee mazee. Kamka pole pole. Oya, twende twende twende. Kamua, mkamue, mkamue. Sana. Amka dogo, amka dogo, amka dogo. Oh. Piga nyingine tena, moja tamu, moja tamu, moja tamu sana. Hivyo. Wao wamefanya kazi nzuri, wamefanya kazi nzuri ndugu yangu. Oya, asikuzidi, asikuzidi, asikuzidi. Unaona brother?
Huyu anaenda kumwambia ndugu yake ambaye ndio mkali hatari zaidi kuliko yule. Sasa utakiona cha mtema kuni. Wewe si ulivitaka? Utaviona sasa. Hata utamwaga maziwa, hata hiyo damu hiyo. Twende, twende, twende brother. Twende. Twende. Twende.
Niache.
Basi baki huko huko basi.
Dada, mimi nataka kucheza game ukifika nyumbani utanipa nicheze game.
Okay, mwanzo hata ina
Naanza kusema dadi na mimi kwani hiyo simu ndio ninunua peke yako?
Ndio kamwambie mwanzo kachelewa.
Uko nyumbani.
Dada, dada. Nakuhitaji wewe dada. Ndio. Dada, ni kweli nimekuita. Kuna mambo mawili matatu hivi nataka tujadiliane.
Mambo gani haya?
Usiwe na haraka, utayajua tu.
Mimi nina haraka manake babangu amenituma.
Ndio, sikatai kuwa amekutuma, lakini si tayari yajua kuwa ushatoka nyumbani. Kwa nakuomba unisikilize.
Nitakusikiza lakini uongee haraka haraka. Iweza kuja kutukuta hapa hapa njiani.
Sawa, nimekuelewa. Kiukweli jambo nilikuwa nataka kukwambia, hisia zangu zimenielekeza kwako. Jinsi nilivyokuona na nimependezwa pia na wewe, muonekano wako venye uko yani, kiukweli nimekupenda. Sijui unasemaje dada yangu? Naomba nikubalie ombi langu.
Mimi ni mwanafunzi na bado nasoma. Siwezi kukubali hivyo.
Ndio, sikatai kuwa ni mwanafunzi, lakini sijamaanisha kuwa ukipendana mimi kwa nitakuwa nimekukatishia masomo yako. Hapana, bado utaendelea. Nahitaji tu kwako ni upendo wako.
Mimi bado nasoma. Ningojee tu nimalize.
Kukungojea sio shida, lakini nachohitaji ni upendo wako tu kwangu.
Basi nipe muda nitakuja kujibu.
Mpaka lini?
Hata kama ni leo leo.
Okay, ni sawa, nimekuelewa.
Kwa heri.
Kwako pia.
Dada, umesikia yule mwanamume amesema?
Kila kitu nimesikia.
Amesemaje?
Amesema eti yakupenda.
Na wewe ndamwambiaje baba?
Ninamwambia vile nimesikia.
Usiende mwambia baba, utaweka mtu wenyewe kwenye taabu.
Lazima aweke kwenye taabu juu yeye wa juu kama wewe mwanafunzi.
Kamwambie mimi bado nasoma, ningoje mwanzo.
Nitaenda mwambia hivyo hivyo, lakini lazima habari nizifikishe kwa baba.
Lakini usimwambie baba. Ukimwambia baba na mimi sikupi ile zawadi nilikuahidi.
Sawa.
Utaenda mwambia baba ama utamwambia?
Sitamwambia.
Sawa, usimwambie. Wewe nimechoka.
Sema wewe naye tu kazi kusimamishwa na wavulana tu pale njiani.
Dada, mwambie. Nenda ukamwambie basi nimekutuma.
Sawa, nitamwambia. Lakini zawadi yangu utanipa kweli au kasema niende kwa simu?
Nitakupatia.
Ana utajanipa simu nicheze game?
Ruto aungana na Raila. Alafu Mateso, unakwenda wapi saa hizi?
Naenda kwa marafiki zangu.
Utawahi mapema?
Ndiyo baba, sitachelewa.
Nenda basi.
Masaa ameenda na huyu dada hajarudi ba.
Labda uko nyumbani amepanga kuja.
Lakini time zimeenda,
Sasa tutafanya nini?
badala aje atuma mdogo wake.
Labda mkubwa alikuwa
Nimetumwa.
Aha.
Nimeambiwa nje kwambia uache kufatafata yeye mwanafunzi.
Lakini si tayari nishamwambia kwa mimi nitamsubiri.
Jinga wewe.
Ninachokuuliza nini?
Yule kule mvulana kule njiani angechapa kofi.
Hebu kuja hapo unielezee vizuri. Acha nyamaza, acha kulia. Pole sana, usijali mtoto wangu, usijali. Hebu nielezee.
Dada alikuwa amenituma.
Amekutuma nini?
Kuna vile mengine ile siku katutuma dukani jana, alafu akatuambia niende kamwambie eti hataki. Alikuwa amemsema la mvulana anampenda.
Nini? Masuala hayo sitaki kuyasikia. Na dada yako yuko wapi?
Dada ameenda hivyo.
Sasa subiria akija, nitakuja mnielezee vizuri hiyo mada. Haya mambo gani watoto mnaingilia siku hizi? Ha? Alafu wewe umeondoka ukiniaga kuwa unakwenda kwa rafiki zako.
Dada aliniahidi tamu.
Ndio maana nimekupumbaza kwa sababu ya kitu kama hiyo. Niitishe mimi hiyo tamu babako mzazi na sio dadako. Unaona kilichokukuta? Haya, nyamaza, acha kulia basi. Basi basi mwanangu. Yusra? Yusra mwanangu.
Abe baba.
Mwanangu. Huyu mwenzio ulimtuma nini?
Amekuja akaniambia kuna kitu aliniita, nikamwambia nitaenda, akamwambia mimi bado nasoma.
Ha? Alafu huyu nduguyo bado angali umri wake ni mchanga. Unastahili kumtumatuma. Mwanangu, hebu labda huyu anielezee kama ni kweli anachokisema ama ananidanganya.
Uongo.
Ehe, ukweli ni upi? Hebu niambie.
Tulikuwa tumeenda zetu sokoni kununua kiribiti.
Kisha
Akasimamishwa na wavulana akaambiwa yuwampenda. Alafu akamwambia ngojea jibu lako, ningoja hapo nitaja kujibu. Akaja akaniambia nyumbani ati nenda kamwambie simpendi mimi, umri wangu bado ni mdogo nasoma. Nikafika kule nikamwambia, nilipomwambia ndo akaniambia basi nitamgoja hivyo hivyo, ndo akaniambia basi nimemgoja hivyo hivyo. Mimi nikamwambia usisumbue huko, ngoja nini?
unasikia maneno? Ni kweli?
Ndiyo, ni kweli.
Sasa mwanangu Yusra, nakushauri hivi eh? Sitaki hayo maswala yajiregelee. Sababu, hebu nyamaza mwanangu, hebu nyamaza mwanangu. Sababu huu mdogo wako wewe pia nyote bado mwanafunzi. Sawa? Mnasoma nyinyi, mnastahili kusoma. Sasa hivi mnastahili kuzingatia swala la kusoma ili mkaje mkanitoe katika swala la umaskini huu. Vile vile pia mjisaidie wenyewe na sio kunitegemea mimi, msiwe mkawa kuwa mzigo tu. Sawa? Nyinyi mstahili kuingilia haya maswala. Bado nyinyi mwachanga mno. Vile vile unaweza poromoka kupitia mambo kama haya. Sawa? Pata shughuli zako. Sasa baby, mimi naona Jumapili ijayo kama itawezekana nikutoe out.
Mimi nitafurahi maanake nimewekeza kitambo.
Na kweli ni zamani. Kitambo kukutoa out mimi.
Utaamua
Niamue kabisa. Ila niombe Mungu nipate hela ndani ya wiki hii. Basi ijayo tutakwenda. Sawa?
Hey, furahi.
Utanifanyia nini kizuri?
Purchase your tracks today.
Vitu mazuri haziwezi kosa. Sasa unajua pia mimi wanafanya vitu nzuri.
Kweli. Ila wacha tuwahi. Next time nenda kwa.
Mwanamke sana nkidume mpaka anatembea yule jamaa. Anijui vizuri, nitamuonyesha kabisa. Nasikia uchungu yani, nitampata vipi yule mwanaume? Ngoja nitamuonyesha mimi ni nani wake.
Magi. Wewe Magi.
Unajua yule demu?
Hiyo namjua yule Beti.
Eh.
Ana nini?
Anajisikia sana. Namuona anajisikia sana, anawashwa sana. Mimi unajua nini? Nataka yule demu mfanyie maneno. Yaani nataka nimpoteze kabisa, yani nataka yule jamaa. Nataka nimpoteze kabisa.
Basi utume mtu.
Kama nani?
Besi.
Ah, Bezi kabisa. Nitamtuma Bezi na jamaa mwingine anaitwa nani vile? Alexander.
Sawa, watume.
Wao watanifanyia kazi yangu, si ndio? Safi kabisa. Safi. Ya mahali watu wanapatikana?
Ndiyo najua.
Sehemu gani?
Kuna pahali kwa Farida Base.
Farida Base.
Ndiyo.
Na wahitaji sasa hivi mbele yangu.
Sawa.
Harakisha, nataka wakanifanyia kazi yangu.
Sawa.
Niambie,
Kwani wewe nikuulize, ulikuwa una pesa za shada nini?
kumekauka sana, hakuna kazi.
Usiniambie kumekauka. Hiyo mkoka pesa ngapi?
50, lakini bwana kuna venye
Na hii shada pesa ngapi?
gani?
Hii 30 mtu wangu acha au ni hizo nyama za mbuzi bana. Wewe wenyewe ni bwaga wala nini sasa?
Acha nile bwana, hakuna pesa.
Sawa. Si sherehe zako.
Oya.
Tuma tuma. Ah, chongo vipi?
Maisha.
Gani tena?
Magio alalamika.
Agio.
Yule rafiki yako.
Ah, yule mdemu.
Ndiyo.
Kuna nini?
Kuna issue nataka kukwambia.
Kama gani? Hebu niambie.
Twende ukaniambie.
Osa, wewe amka. Osa, simama, chakula kula wala nini?
Niambie,
Kwa kuna mchongo.
ni kazi ya kuridhika ama ni kazi ya kushika?
Wewe kwani hivyo weza tuma kazi bila kulipwa? Mbona oya hii yako wewe twende.
Malipo yako bro, twende.
Upande gani?
Twendeni.
Osa, twende. Ah.
Eti nini? Kuna demu ya msumbua Magii.
Oh, tuitaka. Oh, na tena ikuuliza ni kutaka kweli.
Oya Magii, mpango ndo huu sasa.
Safi sana. Ndio hao watu mlioniambia.
Ndiyo. Ndiyo.
Safi, karibu mkae.
Asante.
Chukua vitu.
Nipe zangu.
Tutaonana baadaye. Wewe vijana, mko poa?
Oh.
Poa kabisa.
Kwani vipi? Mnaendeleaje?
Nashukuru. Asante.
Na kazi nataka mnifanyie.
Gani bosi wangu?
Huwa na kuteketeza kabisa.
Kuua.
Na kuteketeza kabisa.
Mimi sipendi masuala ya kuua.
Oa, nyamaza.
Sema utekaji nyara.
Kuteka nyara nini? Mimi nataka unitekee nyara na uniulie kabisa.
Bosi wangu sisi tuko tayari, achana na huyo.
Kuna msichana fulani nataka mumchukue. Mlete mbele ya macho yangu.
Asiuliwe, aletwe hai.
Alete akiwa hai mbele ya macho yangu. Huyo msichana ni mfupi kidogo, mweupe kidogo, mrefu kidogo, mwembamba. Mweupe kidogo.
Sijui Beti.
Beti kabisa.
Ah, mtoto wa jana yule bosi wangu, mtoto wa jana.
Kumbe wamjua huyo demu, namtaka mbele ya macho yangu.
Ah, namjua, nampata. Ah, yule demu anamkazia.
Basi fanya hivyo. Alafu Malipo tutaonana.
Tutamleta wapi? Tutamleta hapa ama?
Hapa bezi, hapa bezi, hapa bezi.
Sawa, mimi ndo bezi ama vipi?
Kabisa.
Jina limekuja kwao, mimi ndo bezi.
Nakuaminia mtu wangu, nakuaminia mtu wangu, nakuaminia mtu wangu.
Sawa, dakika 2 sasa hivi.
Nakuaminia, yani kila jambo waliteketeza yani.
Lakini ukitubwaga.
Siwezi wabwaga mazee.
Oya, ukitubwaga.
Siwezi wabwaga, nyinyi watu wangu, nyinyi ni watu wangu.
Ukitubwaga, sawa. Oya, sawa, wewe sawa. Usijali kwa hilo tu. Dakika 2.
Chonjo.
Nini?
Nini sasa uenda wapi huyu?
Nini wewe?
Na huyu.
Ah, vipi? Vipi?
Nini kimetokea? Jamaa, ni ngumu kueleza.
Nini?
Mpenzi wangu kachukuliwa.
Na nani? Wakina nani hao?
Nani kachukua tena? Vijana wengine na msichana. Alafu msichana amevaa shati nyeupe, alafu jamaa amevaa rangi ya kijani.
Asikiza basi. Huyu tuone.
Acha tupeleke pale alafu tukashughulikia haya.
Tupeleke pale akakae.
Sasa jamaa, mimi naomba mnisaidie.
Haina noma, tutakusaidia.
Mkinikombolea au msichana, tutapatiana hela yenu, sawa?
Sawa, acha tukakuweke mahali salama.
Hata hapa sawa.
Hata hapa sawa. Usithubutu kuondoka hapa.
Sawa.
Sawa. Usiniangalie kaa juu hayo, twende kutembeza. Mama. Takuumiza, twende.
Yaani hawa nilipowatuma mpaka sasa hawajakuja. Waendelea nini huko? Tapata vipi mimi hawa? Na hamu sana ya kumuona huyu mwanamke. Na machungu mbaya sana na yeye. Kaa chini. Nimekwambia kaa chini. Ni mimi Magi.
What have I done to you?
Nimekwambia kaa chini. Kaa chini, kaa chini.
Wewe usiketi.
Wewe fanya kazi yako, kaa chini.
Leta kibagi. Alafu hiki kibagi kizuri kweli.
Hiyo tunakaba, hiyo tunakaba.
Kabisa wewe. Unamjua kijana anaitwa Kevo? Nani kwako? Sasa nikwambie, Kevo ni jamaa wangu. Na ninakuonya kuanzia leo.
Unawasikia ama?
Kuanzia nini? Leo. Nisikupate na huyo kijana. Nikikupata maliza.
Kuna nini? Jamaa wangu niachane naye aje?
Nimekwambia
Kwani mzee wako?
Oh, sifanye wamefika kwenu hapa, wewe waambie, oh, sikiza.
hey!
Hapa ni mawili. Boyfriend yako ama wewe ama uhai wako.
Ama uhai wako.
Achague vitu vingapi?
Haya.
Oh!